Ibada ya leo tulisema kabisa ni ibada ya kutua mizigo. Haleluya. Na asubuhi tuliona baadhi ya ndugu zetu Bwana akitua mizigo yao. Kuna watu wana mizigo moyoni,
Ndio.
hata kutembea unashindwa. Watu wamelala, we ulali. Huo ni mzigo.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kila mzigo, naongea na mizigo, ninyi mizigo mliolemea watu hawa, ninawaapisha kwa moto wa Roho Mtakatifu, toka haraka,
Mizigo. Hiyo. Yes, mama. Hiyo mama. Hey. Moto. Inaachilia kamata hiyo nafsi yako inaondoka.
Mizigo yenye mateso, yenye huzuni, yenye misiba, yenye shika moto, shika moto, nenda, nenda, toka, nenda, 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 funga vilago uondoke, funga vilago uondoke, funga vilago uondoke.
Mizigo ya magonjwa, mapepo, toka, achia kwa jina la Yesu. Haya, achia kwa jina la Yesu. Toka, achia kwa jina la Yesu. Haya, toka kwa jina la Yesu.
Una nafasi wewe, una nafasi, nenda wewe, nenda, mwachie huyu mama, mwachie binti, mwachie kijana, achia, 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 achia.
Hiyo mizigo toka, achia. Haya, shika moto kwa jina la Yesu. Inakuachia sasa kwa jina shatabasaya.
Naona
Hiyo mizigo na mimina moto.
inapasuka, inapasuka.
na wakawa huru kabisa. Mungu ndiye anaweza kutua mizigo ya watu ambayo haionekani kwa macho ya damu na nyama, lakini Mungu wetu akimtembelea mtu hutua mizigo yake. Bwana asifiwe sana.
Yes, amen.
Sasa ukishatuliwa mzigo na Bwana, Bwana akakutembelea akatua mzigo ambao ulikuwa mzito ndani ya moyo wako, kwenye maisha yako, kwenye familia yako. Bwana akishatua mzigo, lazima ujikague. Haleluya.
Yes, amina.
Uingie kwenye msafara ulio sahihi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ujumbe wangu wa leo unasema chagua msafara ulio sahihi.
Ndio.
Ukishatuliwa mzigo, magonjwa yametoka, mapepo yameondoka, laana zimeondoka, haya yameondoka, unatakiwa ukae mahali fulani, ukae kwenye msafara fulani. Sasa mimi nakushauri leo, chagua msafara ulio sahihi.
Yes. Amina.
Haleluya.
Yes, Lord.
Msafara maana yake nini? Kwa ufupi tu, ni msururu wa watu au magari au pikipiki wanaoelekea upande mmoja kwa kusudi moja maalumu. Haleluya.
Amen.
Wanawake wanasema leo tuna msafara wa kwenda Muhimbili kuangalia wamama waliojifungua.
Ndio.
Ule msafara una uelekeo wa kwenda Muhimbili kwa nia moja ya kuona wamama waliojifungua. Kila mtu kwenye akili yake anajua tuko kwenye msafara kwa ajili ya kwenda kuona watu waliojifungua. Haleluya.
Amina.
Unaweza kusema ni mkusanyiko wa watu wenye mwelekeo mmoja, wanatembea kwa pamoja na lengo la kutimiza kusudi moja maalum.
Yes.
Tumeshuhudia wakuu wa nchi wakipita mahali mahali, magari yote husimamishwa. Mnaweza, kuna nini? Sasa kuna mtu fulani anapita. Kuna nini? Kuna mtu anapita. Anapopita yule mtu hapiti peke yake, anapita na watu, wanaanza mbele, wengine wako nyuma, yeye katikati. Wakishapita mnaruhusiwa kufanya mambo mengine yakaendelea. Haleluya.
Yes, amina.
Mambo muhimu kwenye msafara. Msafara wowote lazima uwe na watu wenye neno au agenda moja mioyoni mwao. Kila mtu anaazimia hilo. Yaani hawa watu ni kikundi, kwa mfano cha maombi, wanaelekea mahali kuomba. Kila mtu anaazimia moyoni mwake kwamba sisi tuko hapa kuelekea Tegeta kumtembelea mgonjwa fulani kwa ajili ya kumwombea. Wana neno, wana agenda mioyoni mwao, wanaazimia neno moja. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Haleluya.
Amen.
Mpe Yesu makofi na shangwe.
Amina. Yes.
Kwa mfano, tuna wainjilisti hapa. Wakati mwingine Jumamosi wao wana msafara wa kwenda kuvuna roho za watu. Wanakuja hapa, niwahi kuwaona, wanaomba kwanza, wakishaomba kimaliza wanaondoka kwa pamoja, tuende wapi? Tuende posta. Wanafika posta, wanashuhudia watu na watu wanamjua Kristo Yesu. Mpe Yesu makofi na shangwe, haleluya.
Amen.